Tanzania.
Tupigie Watanzania makofi, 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 makofi.
Ehe. Bana wewe. Ehe. Shoti ni jamo.
Yes. Na sisi ndio tuliwafunza, tunatumia kitabu chetu, si tujipigie makofi.
Ehe. Ehe. We. Hey.
Sisi ndio wana demokrasia.
Hata naona wanaenda kuwa publisher.
Point number 2, tupigie Jenza A, wanaitwa Jenza A.
Ehe. Jenza ha. Oh, Jenza ha.
Jenza A, tupigie makofi.
Yao Caesar.
Makofi kwa bana.
Alafu tupigie mwanajeshi mkuu wa Tanzania, alisema vile Watanzania wanataka hivyo ndivyo jeshi litafanya.
Ehe. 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 Yeah. Ili transfanya.
Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi.
Makofi sana. Wewe mwanajeshi mkuu wa Tanzania.
Alafu sasa tupigie Samia Suluhu makofi juu ya kujipigia kura.
Salute man. Yes. Ehe. Oh, ya kujipea kura. Ah ah.
Hiyo mtapiga sasa one time.
Alikuwa anapunja hedhi.
One time.
One time.
Yeah, Samia Suluhu, I think umeona the power belongs to the people.
Yes. Mhm. Yes.
Not only in Kenya, but the whole of East Africa and Africa and the world in general.
Yeah. At large. Good.
Tumeelewana hapo?
Yes.
So ulijaribu kuhujumu wa Tanzania.
Yes.
Na kuna kitu moja nimesoma wa Tanzania.
Yeah. Mm. Yeah.
Mkiwa na kiongozi mama, atawachukua kama nyinyi ni watoto wake na atawachukua mkiwa watu wajinga sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu ukiangalia huyu mama alijua kwanza atahujumu opposition.
Mm.
Inaitwa opposition.
Mm.
Opposition.
Opposition kwa Kiswahili chao kile.
Hata kwanza atahujumu opposition ndio kukue the people are powerless.
Yes.
Because the power belongs to the people.
Yeah.
Na ukihujumu the people who speak for the people, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Umemaliza the democracy in that country.
Exact.
So Mama Samia Suluhu, kitu utafanya hata sio kuitisha another election.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Kwanza you have to step down. Tumeonyeshana kitu moja, wewe ni failure na wewe ni dictator.
Mm. Mm. Yeah.
That is point number 1.
She's a disgrace to the women.
Point number 2, imeonyeshana you are very corrupt.
Mm.
Sababu ukiingia in Tanzania, kuanzia hapa Namanga hadi pale kunaitwa Dodoma ama kunaitwa ni Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Yeah. Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Nakwambia billboard zote huko ni Samia Suluhu.
Eh. Mm. Sulubugugu.
Hakuna kitu kingine utapata ati sijui inauza Airtel, hii sijui inauza simu, hii ingine inauza mashamba.
Mm. Eh. Eh.
Zote amenunua billboard zote ziko na picha ya Samia Suluhu.
Eh. Yeah.
Swali ni je, kwani ilikuwa beauty contest?
Mm.
Moja amejishika kiuno, ingine amejishika hivi, ingine amejishika tama.
Mm. Eh. Eh.
Nauliza Samia Suluhu, wewe ni president of the people ama wewe ni beauty queen of Tanzania?
Eh. Yeah. Yeah.
That is the first question.
Yeah.
Point number 2, what are you trying to show Africa?
Mm. Yeah.
What are you trying to show the East African community?
Yeah. Mm.
My friend, Samia Suluhu, just step down.
And the women leadership.
Step down. Before power irudi kwa wananchi, step down wewe mwenyewe.
Mm. Yes. I resign.
Sababu ikirudi kwa wananchi, my friend, si mliona huko kunaitwaje?
Yes. Mm.
Wenye huyu jamaa alikuwa ministers wanaoshwa kwa maji, wanapigwa makofi 1 2 1 2.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Nakumbuka hiyo wakati.
Before ifike hapo, hatutaki kuambiwa tunahujumu wanawake kwa East Africa.
Mm. Mm.
Tanzania tunawashukuru na tunasema congratulations.
Mm. Mm.
Na si ni one time?
One
One time.
Hata Tanzania si ni one time?
time as it. Yes. The one time.
Hata Tanzania waandamane, si ni one time?
Yeah.